Karibu kwenye Flashmex Fashion, mimi ni R Skies Gold Skies. Ikiwa wewe ni mwanamitindo au ni mtu ambaye unapenda kuvaa nguo za kisasa na kuendana na wakati wa sasa, basi leo nitakupa orodha ya brandi za nguo zinazouza zaidi ulimwenguni kwenye ulimwengu wa fashion, au orodha ya brandi za nguo zenye thamani kubwa, zenye utajiri mkubwa zaidi kwenye ulimwengu wa fashion. Nitaanza na nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Louis Vuitton. Hii ni brand maridadi zaidi ulimwenguni yenye thamani ya utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 28. Louis Vuitton wanafahamika katika utengenezaji wa leather bags, makoti, viatu, vidani, saa, sunglasses, vitu vya thamani, vitabu na vinginevyo vingi. Japo kuna upinzani mkubwa wa kibiashara, Louis Vuitton wanaendelea kushika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Gucci. Thamani ya brandi ya kampuni hii ni dola za Kimarekani bilioni 12.4. Kampuni hii imejikita katika utengenezaji wa nguo maridadi na za kifahari na zenye hadhi ya kitajiri zaidi. Gucci ilianzishwa mnamo mwaka 1921. Mwanzilishi ni Guccio Gucci. Nafasi ya tatu inashikiwa na Hermes. Kampuni hii ni ya nguo, ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 10.6. Hermes Brand ilianzishwa mnamo mwaka 1837. Zaidi ya miaka 176, kampuni hii imeendelea kufanya vizuri kwenye soko la mitindo ulimwenguni kote. Nafasi ya nne inashikiliwa na Prada. Thamani ya Prada ni dola za Kimarekani bilioni 7.3. Prada ilianzishwa na Mario Prada mnamo mwaka 1913. Prada ni ya gharama na wanawake wa kifahari wa sasa hupenda kuvaa Prada bags na kuonekana ni wa kimaridadi zaidi, kwa sababu Prada ni ya kimaridadi na ni ya kipekee. Nafasi ya tano ni Chanel, Chanel bag. Brand hii thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 6.8. Hii ni maalum kwa wanawake wa kisasa na wanaoendana na fashion za kisasa zaidi. Nafasi ya sita ni Ralph Lauren. Thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 6.6. Ralph Lauren inafahamika kampuni ndogo, inafahamika kuwa na kumiliki kampuni ndogo ya polo ambayo hutumika na matajiri na familia za kitajiri katika mchezo maarufu wa farasi ambao unaitwa polo, ambao ni maarufu katika nchi za ughaibuni huko Ulaya. Nafasi ya saba inashikiliwa na Burberry. Thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 5.8. Na nafasi ya nane inashikiliwa na Versace au House of Versace. Thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 5.5. Hii ni kampuni ya Kiitaliano, ilianzishwa mnamo mwaka 1978 na Gianni Versace ndiye mwanzilishi wa kampuni hii. Nafasi ya tisa inashikiliwa na Fendi. Thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 3.5. Kampuni hii ilianzishwa mnamo mwaka 1925, lakini mwaka 1997 ilianza na handbag series ambazo ni maarufu zinaitwa Baguette. Na nafasi ya mwisho, nafasi ya 10 inashikiliwa na Armani. Thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 3.1. Ni watengenezaji wa belts, leather bags, glasses, viatu, perfume na vinginevyo vingi. Mimi ni R Skies Gold Skies. Nilikuwa nikikuletea matangazo haya kuhusiana na brand za nguo zinazofanya vizuri zaidi na zinazoongoza kwa kuingiza pesa nyingi zaidi. Nikikuaga tu kwa heri, endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Flashmex TV.